Kwenye maisha utapita katika vipindi na nyakati na misimu tofauti tofauti. Kuna msimu utapita kwenye maisha utakuwa kama mti. Mti kuna msimu unafurika majani na unakuwa kijani, lakini kuna msimu ule mti unapukutisha majani yake. Na kama hujajua kwamba maisha yana misimu tofauti tofauti, unaweza ukauona ule mti umepukutisha majani yake, majani yamenyauka na ukapukutisha, ukasema huu mti umeisha. Kumbe ule mti unajiandaa na new season, unajiandaa na msimu mpya ulioko mbele. Na ndio maana kuna mtu unapita majira hayo ya kupukutisha majani, na kuna watu wanakutazama, wanajua umeishiwa, wanajua umeisha, hawajajua ya kwamba ni maandalizi ya kwenda msimu mpya wa maisha yako kwa jina la Yesu. Yusufu alikataliwa kwa Potifa, akapelekwa gerezani, na wako waliojua ya kwamba ameisha, lakini kumbe ulikuwa ni maandalizi ya kwenda next step, next season, kwenda msimu mpya ambao Mungu alikuwa anampeleka aende akawe waziri mkuu kwenye nchi ya Misri. My dear, haijalishi unapita kwenye vita, haijalishi umepoteza marafiki, haijalishi umekimbiwa na watu, haijalishi kila kitu ni kibaya, Mungu amenituma kukwambia hayo ni majira ambayo Mungu anakuandaa kwa ajili ya msimu mpya. Na mimi natamka msimu mpya kwenye maisha yako. Ule msimu wa hasara ninatamka uishe kwa jina la Yesu. Yaje majira ya faida, yaje majira ya kuinuliwa, yaje majira ya kicheko, yaje majira ya kukutanishwa na watu wa maana katika jina la Yesu Kristo. Pokea new season in Jesus mighty name. Na